الله من الشيطان الرجيم بفضل الله بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu zangu, katika mwendelezo wa kipindi chetu cha dua ni silaha ya muumini, leo tutaiangalizia dua nyingine miongoni mwa dua ambazo tumeweza kubahatika kuzipata katika vitabu mbalimbali kutokana na hadithi za maasumin, hadithi za Ahlul Baiti alayhimu salatu wassalam, na madua ambazo walikuwa wakizitumia Mtume wa Mwenyezi Mungu na kizazi chake katika magonjwa mbalimbali. Dua ya leo ni dua ya mtu ambaye atakuwa anaumwa tumbo. Atumie dua ipi? Abi Abdillahi al-Hussein alayhi salatu wassalam anatupa moja kati ya dua ambayo ukiisoma ukiwa waumwa tumbo, basi tumbo lako litaweza kupona. Anasema unachukua mkono wako wa kuume unauweka katika sehemu ambapo tumbo linaumia, kisha wayasoma maneno haya mara tatu: wa innahu lakitabun azizun la ya'tihi albatilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wa innahu lakitabun azizun la ya'tihi albatilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun hakimin hamid. Hiyo ni dua ya kwanza ambayo Al-Imam Hussein ibn Ali ibn Abi Talib ameweza kututajia.